Ina kasi kubwa. Kuna baadhi ya injury tulizalisha pale, wachezaji walikuwa na fatigue kidogo, lakini unaona leo kachukua wachezaji wengine ambao walikuwa hajawatumia kwenye dabi zaidi ya watatu, kawapa nafasi leo, ameweza kubadilisha mfumo wake, tumeweza kucheza vizuri, kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo nimpongeze sana Master Gamondi, nimpongeze wachezaji wetu. Tumemaliza shughuli ya leo kwa point tatu nzuri na clean sheet, tunajiandaa kwenda Arusha sasa.
Ali, pengine leo JKT Tanzania wamewapa somo jinsi ya kuwafungua timu ambayo inakuwa low blocking, na mnaenda kufanyia kazi kiasi gani?
JKT ni timu nzuri na wamejitahidi kwa kiwango chao kuleta ushindani, lakini daraja la ubora la Yanga lilikuwa kubwa sana. Na sisi kama Yanga hatutaki kutumia muda mwingi sana kuwazungumzia JKT. Kwa mfano kama leo kutoka majira ya saa 10 kuja mpaka sasa hivi tulikuwa tumepumzika kuendelea na masimango, lakini waambie wana Yanga kuanzia sasa hivi masimango yarudi, tuendelee kama kawaida. Hawa JKT historia yao imeshaisha hapa hapa, hata wasema kwa lolote lile, ndio uwezo wao. Wameshafunga uli mbili, wameondoka. Tunarudi kwenye kikao chetu cha masimango, tunaendelea na masimango, tutaondoka hapa kwenda Arusha. Kwa hiyo njiani matawi ya Yanga yanayoondoka yote kwenye gari humo ndani masimango, yani simangeni watu. Ukiona hamna mtu piga simu, wekeni loudspeaker, msimangeni tu. Yani ndio raha ambayo tuko nayo kipindi hiki. Kwa hiyo leo JKT tumalizana nao, tunafungua darasa lingine.
Kama wamepata ushindi leo
Sisi tunawasimama kwa mambo yetu sisi na wao, kwa sababu imefika hatua sasa wanataka kutususia ligi.
binafsi.
Wanataka kukimbia ligi. Mimi niwaambie, sisi na wao tumeishi kwa uungwana kabisa kwa zaidi ya miaka 85. Hamjawahi kutufanyia jambo lolote baya, hatujawahi kuwafanyia jambo lolote baya. Iweje leo mtaki kuondoka kimya kimya mtukimbie? Sisi hatutaki nyie mbadilishe maamuzi yenu, ila ombi letu kwa sababu tupate moja ya kuagana, moja ya kiungwana, moja ya kijirani. Na hiyo mechi tunaomba ipigwe Bunju. Kama uwanja bado una majani, sisi Yanga tutakuja kufyeka, tutakuja na viti vyetu tucheze mechi pale ya kuagana sisi na nyie. Haiwezekani tuishi vizuri miaka 85, leo sijui mkumbe na pepo gani mtaka kukimbia. Tutapiga mechi pale, mechi ikiisha sisi ndio wafalme wa parade, tutafanya pia parade la kuwasindikiza. Kama mnaenda Zambia, mnaenda Burundi, mnaenda Kongo, tutawasindikiza kwa magari, matarumbeta, nenda mwanakwenda ukafie mbele. Msiondoke kimya kimya. Na huko pia tutawapeleka.
Wito kwa mashabiki wa Yanga wa kaskazini, wa mikoa ya kaskazini.
Kaskazi, mbona umewahi kunikatisha masimango yangu?
Kwani
Yaani ghafla
hali wazee uliwasikiliza wana hoja?
Wale kwanza sio wazee ndugu yangu. Wale sio wazee. Hamjaangalia vizuri. Ukiwatazama vizuri wale ni vijana wa makamu ambao wamezeeshwa na timu mbovu. Ni vijana wa makamu hivi ambao wamezeeshwa na timu mbovu, wala hawajafia kwenye uzee.
So Gen Z wale.
Ni vijana wadogo wadogo tu ambao timu wanaoshabikia ndio imewazeesha. Sasa bahati mbaya wameanza kuonekana kwenye kama wazee hivi, lakini sio wazee. Walioongea yote sisi tulichochukua ni kile tu kwamba jamani, msikimbie kabla hatujaagana. Tafadhali sana. Tafadhali, tafadhali sana. Sisi tuko tayari tupige moja ya kuagana, tuje tuicheze Bunju pale. Refari mtachagua nyie. Kama mtamtoa mjumbe wa bodi achezeshe sawa, kama atakuwa mwenyekiti wa bodi sawa, kama atakuwa huyo rais wa timu sawa, sisi yoyote yule, ili mradi ujamaa wetu ufike mwisho vizuri. Hasira za nini tutaka kukimbiana wakati timu mlisajili wenyewe? Tulikuwa tunawaambia mkamna tuna sisi wabaya, timu mmesajili wenyewe. Leo tena nataka mkimbie jamani kimya kimya? Hapana. Na waandishi pazeni sauti, ipigwe moja ya mwisho. Goodbye.
Bosi analiliwa sana GSM.
Nilimuuliza swali, naomba anijibu.
Yes, bwana, tunakwenda kwenye mechi dhidi ya Coastal Union Arusha. Arusha patakuwa na mambo makubwa mawili. Patakuwa pana mechi, na nitumie fursa hii kuwaambia mashabiki wa Young Africans, ukiangalia ratiba sasa hivi ni ratiba back to back, inahitaji tuisupport sana timu yetu kupata matokeo mazuri. Hivyo tusafiri, kwamba tutakuwa na nafasi ya kusafiri, twendeni Arusha kwenye mchezo huo. Mashabiki wa Arusha, kanda ya kule pia kaskazini, tuje kwa wingi Sheikh Amri Abeid, tuishangilie timu yetu. Jambo la pili, tumeshakamilisha pia tawi letu Singida Black Stars. Ndio mtatazama msimamo unafananaje kwa sasa hivi? Hapana.
Ali malalamiko kwa bosi yamekuwa mengi.
Bosi gani?
Ghalib Said Mohamed.
Wanalalamika nini?
Wazee wanasema kwamba haiwezekani yeye na timu zaidi ya 6. Watajitoa kama vipi?
Ndio maana tumesema wasitafute sababu ya kutukimbia. Huku kwa Ghalibu walipokwenda huko ni mbali sana. Ni mbali mno. Alafu mimi ndo niliwaambia tumefyatua mtego saa 9 usiku. Hii kodi imewauma sana vibaya mno.
Imewauma sana.
Yaani ile kodi ya saa 9 usiku kwamba tulifyatua mtego. Na waandishi muwe macho.
Ukiona jiwe limerushwa gizani alafu ukasikia kelele nyingi, ujue jiwe limempata mtu.
Limempata.
Wanafahamu 9 usiku nini tulifyatua. Na mimi kama walivyosema tulifyatua kweli kudadadeki. Sasa msikimbie. Yaani msikimbie. Tupigeni moja ya mwisho. Sisi na nyie Bunju.
Ali, unahisi labda kwa maneno ya wazee na wewe umeweza
Rekebisha kwa sema vijana wa makamu hawajafika uzee wale, ni shida ya timu zao ndio zinawazeesha.
sawa, unahisi kwa wale maneno ambayo yameweza kutolewa juzi na wanachama wa Simba Sports Club, wewe hakutishi? Kwa sababu tunaona mpaka marefali wameweza kutishwa, kuambiwa kwamba
He! Ni maneno ya hovyo tu, maneno ya watu ambao wameshakata tamaa, maneno ya hovyo tu. Haya, tujue sasa malalamiko yao ni yapi. Malalamiko yao ni yule Pimpin ambaye nimesikia wanataka kumfuata bibi yake jijini huko, waende wakafanyaje, sio Konakri. Malalamiko yao ni refa, malalamiko yao ni GSM, maana hadi mimi nimetajwa pia. Malalamiko yao ni mimi, malalamiko yao ni nani? Yaani tujue. Kwa sababu kama ni mechi goli hatukufunga sisi. Goli walifunga wao wenyewe. Sisi tulifunga goli siku ile. Walifunga wao wenyewe. Sasa shida inakuja wapi? Goli wafunge wenyewe, lawama tupewe sisi. Jamani, inasui kweli?
Na wao kinachowauma kwa nini wewe unatabiri na anatokea? Ukasema uchunguzi.
Sasa kwa sababu wamezungumza vizuri, nimemsikia yule kasema kwamba ALI Kamwe achunguze na mimi niwaambie ndugu zanguni, mimi ni muuaji ambaye huwezi kunitabiri, huwezi kunigundua kirahisi rahisi. Nina neno lingine nitakuja kuzungumza hivi karibuni. Wakae standby. Nilishawaambia kuhusu mechi 5, nikawaambia kuhusu dabi. Sasa na kauli yangu nitakuja kuizungumza hivi karibuni. Wakae standby. Kama uchunguzi wanataka kufanya waanze sasa, kwa sababu nitakuja kuzungumza hilo neno ambalo litakuja kuwatokea wao hivi karibuni. Maana mtu mmoja anasema huyu anashushushu humu ndani. Watafukuzana. Kuna mtu anampa siri humu ndani. Wewe unanipa siri wewe. Washashtuka. Wewe ndio unanipa siri wewe.
Huyo huyo anaijua.
Wewe unaangalia hii ndio wewe unanigia siri wewe. Bye. Nashukuru saba tutaenda Arusha ndugu zanguni.
Hujamalizia kwa kutuambia Chama leo kaeka kamba, lakini pia Profesa
Nini? Ndugu yangu mimi nimekwambia kuanza kuzungumza magoli ya leo dhidi ya JKT ni kuwaonea JKT Tanzania. Sisi magoli ya leo story shaisha, tunaendelea na masimango. Pale ambako beki alifunga ndo tunaanzia tena.
kule uliona walivyofunga.
Sasa.